Japo baadhi ya wakulima katika kaunti ya Trans Nzoia wamechukulia kilimo cha mahindi kama uti wa mgongo katika uchumi wao ama kujikimu kimaisha, wengi wao wamekata tamaa kutekeleza kilimo hiki kutokana na masaibu ambayo yanakabili kilimo hiki kila kunapokucha ama kila mwaka, kwa sababu wengi wanasema hadi kufikia sasa bado hawajafanikiwa kupata ile barua rasmi ya kutoa mahindi yao kutoka katika magala yao na kupeleka katika gala ya halmashauri ya nafaka na mazao hapa mjini Kitale. Sasa wanasema imewalazimu wao kuanza kutekeleza kilimo kidogo ile ambayo itatosheleza mahitaji ya jamii yao katika kipindi cha mwaka moja, jambo ambalo bado sijejua ama ambalo nitaweza kuzungumza nao. Wanategemea kilimo cha mahindi ili kujipatia mkate wa kila siku, kuwalipia karo watoto, kulipa vitu vingine vya kimaisha muhimu katika maisha yao. Je, wakisema wanatekeleza kilimo hicho kwa wastani ama kilimo hicho kidogo ili kuweza kulisha familia zao, je, watapata wapi fedha za kuweza kutekeleza masuala mengine muhimu katika familia zao? Japo baadhi ya maswali yao yamejibiwa kule Eldoret ambapo mwanahabari wetu John Wanyama amekuwa akizungumza naye Daktari Noah Ekesa kuhusiana na masuala haya haya. Bado ndaweza kumuuliza mkulima huyu, je, wakati mnasema mnataka kutekeleza kilimo tu cha kupata chakula kwa familia, fedha zingine za mahitaji ya kimsingi ya jamii mtapata wapi, na ikizingatiwa kwamba asilimia kubwa ya wakazi hapa wanategemea kilimo cha mahindi ili kujipatia mapato?
Tutajaribu tu ambalo litawezekana, kwa sababu sasa kufikia wakati huu mambo ya vetting kupata stakabadhi kutoka Ministry of Agriculture, kutoka kwa Assistant Chief imekuwa kazi mzito, na hatuwezi hata mkulima kumove wakati huu imekuwa ngumu. Sasa sisi tumejaribu mambo ya kulima mahindi, tutalima kidogo ambayo inatosha tu familia, alafu tujaribu mambo ya kufuga hata kuku, kufuga hata kondoo, kufuga ng'ombe ya maziwa ili tupate kuusausa, tupate kila siku kidogo kidogo. Mambo ya sasa ukulima kama mimi nimepunguza, nitaongeza sasa kahawa, nitaongeza majani chai kidogo, alafu nitaenda kwa Ministry of Agriculture nipate technical advice kutoka au maofisa, nipatie hao shamba yangu, wanipimie ni kiasi gani nitaweka nini, nitaweka kahawa, nitaweka chai, nitaweka hata viazi.
Tuseme ulikuwa unapanda mahindi ekari ngapi na mwaka huu umepunguza na utakuwa ukipanda ekari ngapi? Kwa sababu tunaona tayari wakulima wameanza kutayarisha mashamba yao nyuma yetu hapa.
Nilikuwa nikilima eka 16, lakini wakati huu nitapunguza, nitapanda eka 4 tu ya mahindi ya ng'ombe na yangu, lakini hiyo ingine nitapangia mambo ingine ambayo nitapata mapato kidogo kidogo.
Fredrick, tumekuona wewe umekuwa mtetezi wa wakulima katika kaunti ya Trans Nzoia, lakini tuoni kwamba iwapo utapunguza kupanda mahindi, kuna wale ambao hawana mashamba makubwa makubwa kama hapa Trans Nzoia watakosa chakula, ama taifa la Kenya litakabiliwa na uhaba wa chakula, kwa sababu Wakenya wengi wanapenda chakula cha ugali ambacho kinatokana na zao la mahindi.
Wale ambao wana washamba kidogo kidogo watabanda ile kitu ambayo watauza wapate kununua korokoro. Hiyo ndio tu njia moja ambayo tutaweza kujimudu. Yeah.
Na masuala ya kuingia katika ukulima wa makademia na avocado bado amjekumbatia masuala hayo?
Hatujajua mahali tutapata mbegu. Unajua mahindi tulikuwa tukipata katika store ya Kenya Seed hapa Trans Nzoia, lakini sasa hii ya avocado, tuko na avocado ambayo tulipanda kwa kila family, tuko na karibu miti 5, tuko na karibu 3, lakini hatuna mahali pa kuuza. Hakuna mahali tunauza hiyo avocado. Wakati huu tunakatakata ng'ombe sikule. Lakini sasa mambo ya avocado tutashauriana na watu ya agriculture, watueleze mbegu aina gani ambayo tunaweza kupata ili tupate kufanya biashara, kilimo biashara vile tulikuwa tukifanya kwa mahindi.
Bila shaka Rashid na Hassan pale studioni, wale ambao wanapenda ugali kuanzia mwaka ujao waanze kujitayarisha kuwa na wakati mgumu, kwani wakulima katika kaunti ya Trans Nzoia wengi wao wamevunjika moyo kutekeleza kilimo hicho.
Kutokana na masaibu ambayo wamekuwa wakiyapata katika kipindi kirefu. Sasa wanaitaka serikali pia kama itaweza kuwapatia mbegu ya bei rahisi ama mbegu ya bei nafuu na pembejeo, itawasaidia kabisa kuendelea kutekeleza kilimo hicho mwaka huu, na wanaweza pia kugairi nia yao ya kuweza kuacha kutekeleza kilimo cha mahindi. Itazingatiwa kwamba asilimia kubwa ya Wakenya wanapenda chakula cha ugali ambacho kinatokana na zao la mahindi, na kaunti ya Trans Nzoia huwa inazalisha zaidi ya magunia milioni 5.5, ambapo kulingana na ripoti kutoka Wizara ya Kilimo inasema kwamba kaunti ya Trans Nzoia ina uwezo ya kulisha taifa hili kutokana na zao la mahindi kwa kipindi cha miezi mitatu unusu hivi. Hivyo basi wakulima wengi wakiamua kuachana na kupanda mahindi, huenda hali hii ikaleta upungufu mkubwa wa chakula katika taifa hili. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai na kurejesha kwako Rashid na Hassan pale studioni.